Mama. Mama. My daddy, my mom. I miss you, mommy. My daddy, I miss you. Mama, I miss you. Mama. Mama, I miss you. Mama, my daddy, I miss you. Mama, yeah, mama, mama. Yeah, mama. Mama, I miss you. But daddy, I miss you. Daddy, I miss you, mom. Mom, I miss you. Sina namna ya kujikaza ja, guys, yo. Guys, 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 guys. Okay guys. Good morning, guys. Okay. Welcome back my YouTube channel. Name
Omari Chacha. I'm from Africa, Kenya, Nyabohanse village, Maldiba guys. So guys, please, please support me guys. Yeah, support me. Support me.
Yeah, support me guys. Yeah. Guys, guys, guys. Okay.
It's English is gonna gone. Yeah, Kiswahili, you know. Okay, leo nazungumza kuhusu my daddy,
My mom. My mom, my dad. Yeah, guys. So me no family. Yeah, me sina wazazi. Yeah. Lazima natamani kujua English. Yeah. Yeah, guys. No family. No. Me, no. My family. Yeah, my dad, my mom. Yeah. Mi ndo mtoto wa kwanza. Yeah. Okay guys. So guys, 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 guys. Okay, mimi sijafanikiwa kuwaona wazazi. Yeah, sijafanikiwa kuwaona wazazi guys. Yeah. Sijafanikiwa kuwaona wazazi mimi. Yeah.
So okay. Mimi nilijikuta kwenye kituo cha yatima. Yeah, nilijikuta kwa hospitali ya watu hawana wazazi. Yeah. Yeah guys. So ilivyo nimekuwa nilikuwa kama miaka ngapi hivi? 5. Yeah, 5. Nilikuwa na miaka 5. 5. Yeah. So guys, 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 guys. Support me, support me. Support me guys, support me. Yeah, support me. Please, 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 please support me. Yeah guys, support me. Support me guys, support me. Please, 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 please support me. Yeah. Okay. Ilivyo nilitoka kwenye hicho kituo cha yatima. Nilitoroka, yeah, nilitoroka. Ilivyo niliambia wazazi wamefariki. Yeah, ndo ngatoroka. Yeah. Okay. Ndo ngaanza maisha ya kuchokola, ya kuokota makopo nini nini. Yeah, mimi nimeishi maisha ya tabu. Na okota okota hivyo vyakula vya kutupa. Yeah. Hivyo vyakula vya kutupa guys. Yeah. Guys. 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 Mi naelewa maisha magumu. Ndo nimetoka, ila bado sijamaliza maisha. Yeah, ndo natafuta msaada nipate chochote. Yeah, support me nipate chochote guys. Yeah, support me. Guys, guys, guys. Yeah. So ilivyo naokota okota makopo. Yeah. Napata kuna mbibi fulani hivi wa kanisani. Yeah. Ndo akanichukua akawa kama mzazi. Yeah. Yeah guys. Guys, guys, guys. Okay, ilivyo amenichukua, amenilea, amenilea. Ngakuwa kama miaka 10. Yeah, kama 10. Ndio ngasema hapa hamna haja ya kukaa kwa nyumba. Afu sina kazi, sina yoyote. Yeah. Ndo mi ndo nimeanza kufanya kazi. Niko na miaka 20. 20, no, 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 please, sorry, sorry, sorry. 10 basi. English hizi kona kona, yeah. 10. Nilikuwa na miaka 10, yeah. Ndo ngaanza kazi vibarua. Cha kwanza nilianza kufuga, kulisha ng'ombe, ng'ombe za mtu. Kwenda hizi ng'ombe za kisasa, yeah. Ndo natafuta nini? Hizi nyasi unaamka kama hizi hapa. Unaamka asubuhi. Unaamka asubuhi. Sijui ni kitu gani kimenidunga guys. Kimenikula.
Ndio naamka asubuhi natafuta kwenye nyasi hizi, si mnaelewa hizi nyasi za asubuhi zina maji maji. Yeah. Nimefanya, nimefanya, nimefanya. Nimemaliza kama miezi mitatu hivi. Guy, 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 guy. Kitu kimenikula. Nimemaliza kama miezi mitatu hivi. Ndo ngatoka. Yeah. Ndo ngafanya kazi zingine. Okay, nimetoka, ila nilimwaga vizuri. Yeah. Nimetoka. Nimetafuta kazi kama siku 3 hivi sipati. Yeah, silali, sipati sehemu yoyote. Huyo mtu alinizulumu. Niliona sipewi hela. Ngasema hapa, hamna kitu. Hamna mafanikio. Nasema hamna kitu. Naondoka ngamwaga vizuri. Yeah. Okay, akanipa hela ya mwezi mmoja. Yeah. Okay, nimetoka hapo sasa, tumeagana vizuri, ndo nimetoka. Ndo nimetoka hivyo. Yeah. Ay, guy. Story ndefu, story ndefu. Yeah. So, nimetafuta kazi nyingine, nimetafuta kama siku 3. Sipati. Hata na hiyo ile alikuwa amenipa, ilikuwa haitoshi kulala, kula. Yeah. So, ilivyo nilikumbuka maisha ya nyuma bado mdogo. Niko naelewa, niko na maisha ya kuokota makopo, kulala majalalani, kupata vyakula vilivyotupwa. Yeah. Yeah guys. So nimetoka hapo sasa. Nimetoka hapo sehemu ya nimetafuta kazi, nimekosa. Ngapata kama siku 4 ya ndio ngapata kazi ya hotelini. Ya. Nimepata kazi, nimepata kazi. So sorry. Mara ilivyo nilitoka huko sasa, ilivyo nimetafuta kazi ngaipata. Nilipata kazi ya kuuza mayai. Ya kuuza mayai, nimeuza, nimeuza. Nimeuza miezi kama miwili. Mi sijui na mkosi gani, akanizulumu mwezi mmoja. Wa kwanza nilipa, wa pili hajanilipa. Yeah. Ndo. So ila nilikuwa ni ilivyo nilikuwa naona anilipi. Ndio nilikuwa najaribu kutafuta sehemu ya kazi. Nauza mayai, natafuta kazi. Yeah. Ndio natafuta kazi. Kazi ya ndo natafuta kazi ya hoteli. Ndo sasa ilivyo nimetoka pale bosi wa mayai. Nimeuza, nimeuza, nimeuza. Ya. Akanipatia mshahara wa kwanza. Akasema huu mwingine ngoja nitakutafutia, utakuja kwangu tu, haina shida. Sawa. Akanipa mshahara wa kwanza, ndo nganunua simu mara kwanza touch. Nilikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka ngapi ngapi hivi? Guy. Nilikuwa na miaka ngapi hivi? Sijui ilikuwa 6 hivi, 8. 8 7 hivi. Yeah. Ndo nganunua simu. Simu ilikuwa kubwa, ila ilikuwa haina uwezo. Yeah. So okay, nimetafuta kazi, nimetafuta kazi ni ndo ngaipata hiyo hiyo ya hotelini. You know?
Napata hiyo ya hotelini. Nimefanya
Nimefanya hiyo kazi ya hotelini. So guys, nilimwambia tuwe tunalipana kwa day. Yeah, tulikuwa tunalipana kwa day. Yeah. Tulikuwa tunalipana kwa siku 2,000 ya bongo. Hiyo ni 2,000, hiyo ni 2,100 ya Kenya hiyo. Yeah.
Nilikuwa bado hata sijui mambo ya hela ya nini. Yeah. Nimefanya sasa dakika ya mwisho sasa. Akaniambia kazi huwezi. Kazi huwezi, huwezi, huwezi.
Sawa, namwambia
Haina shida. Silikuwa natunza zile za day. Yeah. Ndo ngakodisha nyumba. Yeah, ndo ngakodisha nyumba. Ndo ngaanza, kwanza nilianza kuishi kwa mkeka. Yeah. Nilianza kuishi kwa mkeka. Yeah. Ndio maisha hivyo anapanda panda mdogo mdogo guys. Yeah. Ilivyo sasa, ilivyo amenifukuza.
Ilivyo ameniambia kazi huwezi. Namwambia sawa, haina shida. So usiku bahati mbaya nilikuwa najua ufunguo wanaweka, ufunguo wa hotelini. Nilikuwa najua wanauweka wapi. Yeah.
Ndio usiku ndo naenda kunywa maji.
Si unajua nilikuwa sina sehemu ya kulala, ya kula, ya kufanyaje.
Yeah. Ndo naenda kufungua, ndo nanunua maji. Sijui kuna mtu
mmoja aliniona naingia. Yeah. So wakanisingizia eti nimekunywa nini? Soda, maziwa, kadhaa kadhaa na vingine. Nilishtuka. So ndo naitiwa naingia polisi. Guys, guys.
Maisha ni pole pole. So guys, wewe usipuruke puruke. Usiwe na haraka ya maisha. Yeah. Usiwe na haraka ya maisha. Yeah. Ndiyo mimi bado sijajua maisha kivile sana ilivyo niko hapa, bado hata sijajua maisha. Yeah, ila namshukuru Mungu. Yeah. So ilivyo nimeingizwa polisi. Ilivyo nimeingizwa polisi. Wakanitajia hivyo vitu vyote. Ngawaza sasa hivi vitu vyote nilivikunywa nini? Kisa niliingia kunywa maji. Guys. So na hiyo simu ilivyo nilinunua wakanipola, wakaniambia hiyo simu uliitoa wapi? Hiyo simu uliitoa wapi? Ngamwambia jamani, mimi nilinunua kwa mtu. Yeah, wakaniambia huyo mtu mlete ndo tutakupa hii simu. Hey. Sasa ilikuwa mbali sana. Yeah, ilikuwa kama masaa mangapi hivi ya kwenda huko. Hata unalala siku. Yeah. Yeah guys. Yeah. Unalala siku. Hiyo sehemu ni kubwa. Yeah. Wakaniambia wewe mtu ukishamleta ndo tutakupa simu. Sasa ila sawa, ila nilikuwa na uwezo wa kwenda, ila nilikuwa sina pesa nauli. Nilikuwa sina nauli ya kwenda huko. Yeah. Guys. Maisha haya. Mungu. Kwa nini Mungu? Mungu. Kwa nini ulinileta duniani? Au una makusudi yako tu? Eti Mungu, una makusudi yako ya Ya kunileta duniani. Ndiyo sijafanikiwa kuwapata wazazi. Yeah, sijapata kupata wazazi. Guys, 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 guys. Ah, guys. Okay. Ilivyo sasa, ilivyo hiyo kesi sasa, ilivyo hiyo kesi ya polisi. Ilivyo hiyo kesi ya polisi. Sawa, nimekaa kama siku 5 hivi, 6, wiki hiyo ndio ngapata kazi ya chipo. Kazi ya chips. Yeah. Nimefanya hiyo kazi ya chipo, ya chips. Nimefanya. Sawa, nimefanya. Huyo mdada tulikuwa tunalipana vizuri. Yeah. Ndo huyo mbibi sasa. Sasa nimefanya kazi. Dakika ya mwisho huyo mbibi akanipigia. Jamani ye uko wapi? Namwambia asem bibi yangu
Niko
niko huku
nafanya kazi.
Kanambia, vipi unaweza kuja? Ndiyo.
Kwa nini sinikuje? Wewe najua
Ulinitoa mbali. Ulinitoa mbali sana. Kwa nini sikuje? Sawa. Sasa ilivyo nimeenda huko sasa. Nimeenda, nimesafi, ila nilimwaga vizuri hiyo bosi tulikuwa tunalipana vizuri wa chipo. Nimeenda. Nimeenda. Ndio nimefika sasa, wakanipokea vizuri, sawa. Sasa
ilikuwa bado mabadiliko ya, si unajua mi nimetokea kufanya kazi sana.
Nkifanya hivi ngikaa sina kazi, sina budi. Sina budi ya kukaa. Yeah. So guys, story nyingine tukutane kesho. Yeah. So hii video nyingine itakuja kwa ajili yako. Itakuja kwa ajili yako.
Story bado nyingine
bado iko. Uisubirie siku nyingine. So sio siku nyingine, kesho. Episode 2 inakuja kwa ajili yako. Yeah. So bye bye.